Karibuni tena wapendwa wafuatiliaji katika vipindi hivi ambapo tunajifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaendelea na majifunzo ya lesoni kwa njia ya kujifunza hiki kijitabu ambacho ni na mada yetu kwa robo hii inasema namna ya kuyafasiri maandiko. Tuko katika somo sasa, ni somo la 6, tumefikia katikati mwa robo yetu na tunalo somo zuri sana siku ya leo ambalo linasema kwa nini ufasiri unahitajika. Lakini kabla hatujaendelea zaidi katika somo letu, ni kualike unayefuatilia na mimi hapa tuingie katika maombi ya kumhitaji Roho Mtakatifu atuongoze katika somo hili. Na tuombe. Baba mwema, tunakualika jioni ya leo na wakati huu tunapoenda kuchunguza siri za neno lako takatifu. Tunaenda kujifunza ni kwa nini tunahitaji kuyafasiri na kuyaelewa maandiko yako matakatifu. Utusaidie Roho ambaye aliyasaidia uandishi wa Biblia, alivyowavuvia watu kuiandika Biblia, nasi pia akatusaidie kuielewa Biblia. Wasaidie watazamaji popote pale walipo, nami ninapoendesha kipindi hiki ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Basi karibu katika somo hili. Somo letu ni somo la 6 ambalo linasema kwa nini ufasiri unahitajika. Tunalo fungu la kukariri linatoka kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 6, nalo linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Hiyo ni Waebrania 11 mstari wa 6, ya kwamba ukihitaji kuyaelewa mambo ya Mungu lazima umwendee kwa imani. Usiende wewe kama wewe, lazima uamini ya kwamba Mungu yupo na yeye huwapatia maarifa wale wamtafutao. Katika juma hili ama katika somo hili ambalo linasema kwa nini tunahitaji ufasiri, kwa nini maandiko yasisomeke kama vitabu vya kawaida. Tunavyo vitabu kadhaa katika ulimwengu huu, tunayo magazeti, hata makala mbalimbali, lakini zenyewe huwa tunasoma na tunapata ujumbe moja kwa moja. Habari gani juu ya neno la Mungu? Kwa nini lihitaji kufasiriwa? Kwa nini kunahitaji kutolewa maana fulani? Mwandishi katika utangulizi ametoa mfano mmoja wa mwanamke na mwanamume ambao walikuwa wanaishi kwenye ndoa, na baada ya muda kadhaa wakafarakana. Sasa yule mwanamke alipoachika ama alipoachwa na mmewe, akawa katika tafakari, na siku moja alikuwa anajifunza Biblia, na alipokuwa anasoma Biblia akakutana na ile fungu la Mwanzo 3:15 linalosema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Kwa hivyo akahakiki fikira zake ya kwamba yawezekana hata ugomvi wa mimi na mme wangu kumbe umekwisha andikwa hata kwenye Biblia ya kwamba Mungu ataweka uadui kati ya mwanaume na mwanamke. Hilo fungu halimaanishi hivyo. Ni kwa sababu ya kushindwa kuelewa fasiri ya neno la Mungu na uhalisia wake. Ipo mifano mingi, kushindwa kuyafasiri maandiko kumesababisha matokeo mengi hata yenye kutia fadhaa. Kwa mfano, yupo mtu mmoja aliposoma lile andiko ya kwamba Yesu alipowaagiza wanafunzi wake kuwa na mamlaka, hata wakishika nyoka, hata wakishika kitu ambacho kinaweza kufisha, hawawezi wakafa. Yupo mtu mmoja ambaye alitumia hilo andiko na akashika nyoka ikamuuma na akafa. Je, haya maandiko tunaweza kuyaelewa vizuri? Ipo mifano mingi, siku ya leo tutaenda kuiona na tutajifunza katika maeneo makuu mawili. Ni kweli mfululizo wa somo la lesoni uko katika vipengele vya kila siku kujifunza mwanadarasa ama mtu anayefuatilia lesoni yake akiwapo nyumbani. Ila hapa tunapowasilisha tunachukua ujumbe wa pamoja na kuwasilisha kwa watu wote, wakiwamo Waadventista wa Sabato na ambao sio Waadventista. Kwa hivyo katika sehemu ya kwanza tutaangalia mambo makuu matatu ama manne yanayoathiri uelewa wetu wa maandiko. Ni mambo yapi ambayo yanatufanya tufikie namna fulani ya kuielewa Biblia? Ni mambo gani ambayo yanatufanya tuathirike na namna tunavyoweza kuifasiri Biblia? Mambo hayo ni yapi? Jambo la kwanza ni dhana na mitazamo ya kidunia. Dhana na mitazamo ya kidunia inatufanya tuielewe Biblia kwa namna ambayo tunaweza kuielewa. Jambo lingine ambalo linaathiri ufasiri wetu wa maandiko ni utamaduni. Jambo jingine ni muktadha, na jambo la nne ni asili yetu ya dhambi.
Kwa hivyo tutaenda kupitia mambo kama hayo ambayo yatatupatia mtazamo mzuri wa kwamba tunafasirije maandiko. Jambo la kwanza, dhana na mitazamo yetu ya kibinadamu. Ipo habari katika kitabu cha Luka sura 24 ambayo tutaisoma ili kusudi tuweze kujua hii dhana na mitazamo yetu ya awali tunapoliendea neno la Mungu inakuwaje. Ni ukweli kwamba kila mmoja wetu, hata wewe unayetazama hapo, unapoiendea Biblia huwa una habari fulani ya mwanzo ama una uelewa fulani wa mwanzo. Kwa mfano, kama hujawahi kusoma habari ya Yesu Kristo ndani ya Biblia, ila umewahi kusikia, kwa hiyo ile dhana unakuwa nayo. Ama kama humwelewi Mungu vizuri na mpango wake wa ukombozi, una dhana fulani katika akili yako. Je, hiyo dhana unapoiendea Biblia, unapoisoma Biblia inakusaidieje kuielewa Biblia? Tukiendee kitabu hiki cha Luka sura 24 ili kusudi tuweze kuona ni kwa namna gani tunaweza kuathirika na dhana za mwanzo tunapoiendea Biblia na kuielewa. Wanafunzi wa Yesu na Wayahudi kwa ujumla, wakati Yesu anakuja, walikuwa na dhana za mwanzo ambazo walikuwa wamejifunza juu ya Yesu Kristo. Dhana mojawapo waliokuwa nayo ni kwamba anakuja Masihi, anakuja mkombozi wa taifa la Wayahudi, na atakapokuja atawaokoa dhidi ya nguvu za Warumi. Kitabu cha Luka sura 24 mstari ule wa 21, neno la Bwana linasema hawa wanafunzi ambao Yesu alikutana nao wakiwa wanaelekea kijiji cha Emau, ukianzia mstari wa 13, sitasoma maelezo yote, lakini wewe unaweza kufasiria kisa chote cha Luka 24. Mstari wa 13 anasema, natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbuliwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza Yesu, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu Mnazareti. Sasa kuanzia fungu la 19 tunaanza kuona mtazamo, mawazo yao walivyokuwa wanamwelewa Yesu ni mawazo gani, walikuwa na mtazamo gani ama na uelewa gani na huyu Yesu ambaye ni Masihi. 19, Yesu akawauliza, je, ni mambo gani? Wakaanza kumwelezea Yesu, wakasema, wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti. Jambo la kwanza, wao wale wanafunzi wawili walikuwa wanaenda Emau, walimfahamu Yesu kama mtu wa Nazareti. Hiyo ndiyo ilikuwa fikra yao na uelewa wao. Jambo la pili, wanasema aliyekuwa mtu nabii. Jambo la pili, walimwelewa tu Yesu kama nabii, hawakumuelewa kama Masihi, hawakuelewa wajibu wake wa ukombozi, wakamwelewa kama nabii. Jambo lingine wakasema mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Ni kweli walikuwa wameona mambo mengi ambayo alikuwa ameonyesha uwezo. Mstari wa 20 anasema tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa. Ni kweli wakathibitisha ya kwamba makuhani walimtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Mstari wa 21, sikiliza mategemeo ya hao wanafunzi juu ya Masihi ambaye sasa anawasikiliza. Mstari wa 21 anasema, nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Mstari wa 21, kama ambavyo tumeona sasa ya kwamba wanafunzi wake na Wayahudi wote walitarajia ukombozi wa Israeli. Huu ukombozi wanautaja ni ule ukombozi kutoka katika ugandamizaji wa nguvu za Rumi. Kumbuka wakati Yesu anazaliwa, Rumi ndiyo ilikuwa ikitawala ulimwengu, ikiwamo pamoja na jimbo la Uyahudi ama Yudea ambapo Yesu ndiyo alizaliwa. 22 anasema tena wanawake kadhaa wa kadhaa wa kwetu walitushitusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Mstari wa 20, na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo. 25, sikiliza, anasema Yesu akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Kwa katika mstari wa 21 tunaona dhana na mtazamo wa watu wa wakati ule. Tunaona dhana zilizokuwa zimewafunga wale wanafunzi. Ni kwamba dhana mojawapo walikuwa wametazamia kwamba Yesu atakapokuja atakuwa ni mfalme wa kidunia, ataishinda Rumi na kuweza kutawala, na hatimaye Wayahudi wangejitwalia ukuu. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 42 na ule mstari wa 4, Isaya 42 mstari wa 4, tunaona pia tazamio jingine ambalo walikuwa nalo. Walikuwa wametazamia ya kwamba huyu Yesu atakapokuja si mwenye kushindwa na wala hawezi kupatwa na mauti. 42 mstari, nitasoma mstari wa pili na wa 4, anasema hatalia wala hatapaza sauti yake wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Kwa walipokuwa nasoma maneno kama haya wakafikiri kwamba atakapokuja huyu mkombozi wa Israeli yeye hatalia, yeye hataumizwa. Mstari wa 4 anasema hatazimia wala hatakata tamaa hata atakapoweka hukumu duniani. Kwa walipokuwa wanasoma haya maandiko walishindwa kupata fasiri nzuri. Kumbuka somo letu linalenga kutuonyesha umuhimu wa kuyafasiri maandiko. Maandiko hayapaswi kusomwa kama yalivyo. Kwa hawa wanafunzi waliosoma kama yalivyo, ndiyo maana wakashindwa kuelewa, wakamfikiria Yesu kama mkombozi wa kidunia, wakati Yesu ni mkombozi wa ulimwengu. Mstari wa 25 wa Luka 24 unaonyesha kwamba Yesu anawafungulia sasa, walipaswa kusoma maandiko yote. Mstari ule wa 26 pia Yesu anaendelea kuwaonyesha kwamba akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye. Kwa Yesu hakusoma fungu moja. Sikiliza kwa makini hapa, lengo la lesoni hii ama lengo la somo hili ya kwamba unapoiendea Biblia usikariri ujumbe wa fungu moja, unaweza ukapotoka. Usijali tu neno moja ya kwamba umesoma tu neno moja, aha, hili kama yule mwanamke aliyesoma kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, akashindwa kuelewa muktadha na mandhari na ujumbe ya kwamba huu uliandikwa kwa maana gani na kwa wakati gani. Kwa hata Wayahudi nao walishindwa kumtambua Yesu. Ndiyo maana baada ya Yesu kuwaeleza, nimependa mafungu kwa mfano fungu la 31, baada ya Yesu kuwaeleza yakafumbuliwa macho yao wakamtambua. Anaendelea kusema hapa mstari wa 45, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Yesu huyu ana uwezo wa kufunua akili na kutupatia uelewa wa maandiko. Huyu Yesu huyu ambaye alitembea na wanafunzi katika njia ya kuelekea Emau, anaweza pia kwako na mimi kukusaidia kuelewa maandiko. Kuyaelewa maandiko kuna umuhimu wake. Kujifunza neno la Mungu kuna umuhimu wake. Wapo watu wengi wanatamani kuzijua siri za neno la Mungu. Ili kusudi uweze kuzijua siri za neno la Mungu, kumbuka fungu letu la kukalili katika Waebrania 11 mstari wa 6, haiwezekani kuzijua usipoamini kwamba yuko. Haiwezekani kumwelewa Yesu, haiwezekani kulielewa neno lake usipoamini ya kwamba hili ni neno la Mungu. Kwa hiyo unapoiendea Biblia, aweka chini dhana zako binafsi. Naomba nihitimishe katika pointi hii kwa kusoma katika ile siku ya Ijumaa kwa wale wenye lesoni. Kuna quotation moja imetoka katika kitabu cha Message to Young People ukurasa wa 260 cha Ellen G. White. Nitasoma tu ile aya ya kwanza ya siku ya Ijumaa. Kama una lesoni utaipitia uone namna ambavyo maneno yako. Nasema, katika kujifunza kwako weka chini kwenye mlango wa utafiti maoni yako uliyokuwa nayo kabla na dhana zako za kurithi na ulizozikuza. Kamwe hutaufikia ukweli kama utajifunza maandiko kwa ajili ya kuthibitisha dhana zako mwenyewe. Hii inawakumba wengi sana. Yaani wapo watu ambao wameshajenga fikra fulani juu ya jumbe fulani katika za kumwelewa Mungu ama za maandiko. Wamejijengea tu akilini mwao kwamba kwa mfano hii iko hivi. Kwa hata kama ukiliendea neno ni kweli unaweza ukaona mafungu kama vile yanakusapoti, lakini ni kwa sababu umeliendea neno tofauti na ambavyo Inapaswa kuliendea. Liendele neno ukiwa na akili tupu. Na anaendelea kusema ziache hizi mlangoni, nawe kwa moyo mkunjufu ingia kusikia kile Bwana anachotaka kukuambia. Achana na dhana zako. Kama unamfikiria Mungu ya kwamba si Mungu aliye hai, kama unamfikiria Mungu ya kwamba hakuumba ulimwengu huu kwa siku 6, usiingie Biblia ukiisoma ya kwamba Mungu eti hakuumba bali ni mabadiliko. Ni kweli huwezi ukaelewa. Unaweza ukaona tu ni kama vile maandishi yanasapoti kitu ambacho hakipo. Kwa hilo ni jambo ambalo linaathiri namna tunavyoyaelewa maandiko. Jambo la pili linaloathiri namna tunavyoelewa maandiko ni utamaduni. Hatuwezi kuepuka utamaduni kama ambavyo tumekwisha kujifunza. Wengi hata leo tunaishi katika utamaduni, na utamaduni unazaliwa katika jamii. Hata Biblia iliandikwa katika jamii ya wanadamu walioishi katika utamaduni. Sasa kwa sababu Biblia iliandikwa katika utamaduni, ili kusudi tuweze kuelewa muktadha na maana ya mafungu mbalimbali, ni lazima tuelewe umuhimu wa kibebeo hiki cha ujumbe wa neno la Mungu, ya kwamba yapo mazingira fulani ambayo neno la Mungu liliwasilishwa kwa utamaduni maalum, aidha ama kupitia huo utamaduni kufikisha ujumbe kwa ulimwengu mzima. Tutaona mifano kadhaa hapa, na utamaduni huu unaweza kuwa katika nyanja mbili. Aidha, maeneo ambayo yanagusia tamaduni moja kwa moja, yapo mafungu ambayo yalilenga wakati ule ule wa zama hizo, na yapo mafungu ambayo ama jumba ambazo zinalenga wakati ule na hata zama zetu. Mifano kadhaa nitaitoa hapa. Kwa mfano, Sabato, ujumbe wa Sabato, siku ya saba. Hii Sabato ni ya juma ambayo ilitolewa pale Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3, kipindi cha Adam na Eva walipewa Sabato baada ya kuumbwa. Sasa hii Sabato haikuwa kwao peke yao, ni kweli ulikuwa ni mfumo fulani wa utamaduni kwao, ukaendelea hadi zama za wana wa Israeli hadi kufikia pale Sinai, Mungu anatoa amri. Lakini baada ya hapo Yesu Kristo alipokuja ndipo alihakikisha Sabato ya kwamba si utamaduni, si ujumbe unaofungwa tu na watu wa Agano la Kale. Kitabu cha Marko sura ya 2, naomba nikisome hiki kuweza kulithibitisha hili. Marko sura ya 2 mstari ule wa 27, sura ya 2 mstari wa 27 na 28. Yesu anasemaje hapa? Marko 2:27 na 28 anasema, akawaambia huyu Yesu, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa baada ya mwanadamu kuumbwa, alipewa zawadi, alipewa kitu, alipewa pumziko la Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Jambo la kukadhia hapa kwenye hili fungu ni lipi? Ni kwamba Sabato haikufanyika kwa Adamu na Eva tu. Sabato haikufanyika kwa Wayahudi tu. Sabato haikufanyika kwa utamaduni wa zama za Agano la Kale tu. Hapana. Neno katika Marko 2 mstari wa 27 anasema ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kwa Sabato ilifanyika kwa kila mwanadamu. Yeyote yule ambaye anajitambua anamiliki hili jina, ana sifa za kuwa hai kama mwanadamu, ametengenezewa, amepewa zawadi, amepewa pumziko. Naam, ni wajibu wa kila moja kuwa katika Sabato kwa sababu haifungwi na utamaduni. Jambo lingine ambalo lina kitamaduni lakini lililoweza kuelezewa katika maandiko matakatifu, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 10 hadi wa 14. Natoa mifano tu ya mambo kadhaa hapa, sitatoa yote, yapo mengi ambayo yanaweza kufungwa na utamaduni, na wengi wameyaelewa haya mambo katika tamaduni hizo, na wengi wanasema ya kwamba hayo hayatuhusu, yalikuwa ya kipindi hicho. Ndiyo, yapo ambayo hayatuhusu, ingawa tunaweza kujifunza kupitia mambo kama hayo. Mwanzo 17 mstari wa 10 hadi 14. Mwanzo 17 mstari wa 10 hadi 14 anaelezea juu ya ujumbe wa tohara. Tohara ni jambo la kitamaduni. Sikiliza 17 mstari wa 11, hapa anasema Mstari wa 10 na 11, hili ndilo agano langu utakalolishika, naambiwa Ibrahimu, kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Kwa hiyo hili ni agano liliwekwa, wakatembea nalo wana wa Israeli kuanzia kwa Ibrahimu hadi Yesu anazaliwa. Yesu naye pia alitahiriwa. Sijui kama unalifahamu hilo. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari ule wa 21 anasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Kwa hata Yesu alizaliwa katika utamaduni naye akatahiriwa. Kwa nini sasa? Je, huu ujumbe wa kutahiriwa ulimaanisha nini kwa taifa la Israeli ama kwa Wayahudi? Ulimaanisha tu ni ule agano ama ushirika wa pamoja kati ya Mungu na wanadamu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 6 kinaeleza maana ya tohara hii ya kimwili ambayo inamaanisha ni mjumuiko wa upendo kati ya mwanadamu na Mungu. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6 anasema hivi: Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako. Kumbe maana ya tohara ya kimwili ilimaanisha tohara ya kiroho. Ndio maana anasema Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Kumbe hili ilikuwa ni ishara ya agano, ilikuwa ni utamaduni ambao Mungu mwenyewe alikubaliana nao uwepo kama ishara, na wana wa Israeli pekee ndio waliopaswa kufanyiwa tendo kama hilo. Na baada ya Yesu kuja, baada ya ujumbe huu kuendelea kueleweka, Yesu alipokuja, kwa sababu ujumbe wa tohara unamaanisha yaani ule ubatizo, kufanywa upya kwa moyo, kufanyika upya kwa moyo. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 11 na wa 13 kinaeleza maana zaidi ya kutahiriwa baada ya Yesu kuja, ya kwamba wapo watu ambao wanaweza wakawa na hizo fikra ya kwamba je, utamaduni wa kutahiri bado unatufunga? Wakolosai 2 mstari wa 11 na 13 anasema, Wakolosai 2:11 hadi 13, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono. Kumbe kwa wakati huu baada ya Yesu kuja na kufa msalabani, hatufungwi na ishara, hatufungwi na agano la tohara ya kimwili. Ndio maana Wakolosai 2:11 anasema katika Yesu tumetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono. Kwa asikudanganye mtu, wewe hujafanyiwa tohara, kwa hiyo wewe si mtu wa Mungu wala hutaenda mbinguni. Wewe sio Mwisraeli wa kiroho. Hapana, hiyo ilikuwa ni kweli inaashiria jambo ambalo Yesu alikuja akalifanya. Anasema na kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Utaendelea kusoma fungu ya Wakolosai hapo 2:11 hadi 13. Jambo ambalo nataka nikazie hapa katika somo letu ya kwamba tunaathiriwa na utamaduni. Mtu kwa mfano akisoma hili fungu la Mwanzo sura ya 17 anaweza akadhani ya kwamba kumbe kutahiriwa kumeandikwa ndio ndani ya Biblia. Ni kweli, ni sehemu ya kanuni za kiafya, lakini kiroho leo haina matumizi yake, na matumizi yake yamebadilishwa, yanafanyika ndani ya moyo wa mwanadamu. Na Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 19 ndio wa Paulo akakanusha waziwazi ya kwamba kutahiriwa ama kutokutahiriwa hakumfungi mtu yeyote katika wokovu wake, kwa sababu aliwakuta watu wakiwa wamefungwa na mambo kama yale. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 19. Sura ya 7 mstari wa 19 anasema kutahiriwa si kitu na kutokutahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu. Hii ni mifano kadhaa tu ambayo ni ya kitamaduni. Kwa hiyo unapoiendea Biblia kuisoma, fikiria, linganisha fungu moja na fungu jingine, tafuta ukweli wa ujumbe huo. Je, unafungwa na tamaduni za zama zile tu, hauna matumizi ya siku zote, ama una ujumbe umebebwa ndio umewasilishwa katika utamaduni, lakini unatumika kwa zama zote. Mfano wa jambo ambalo linatumika kwa zama zote ni ubatizo. Ubatizo Wakati ule wa zama za Kiyahudi, hili neno batizo linalotokana na neno la Kiebrania baptizo ambalo linamaanisha kuzamisha ndani kabisa ya maji, ilikuwa ni ishara ya wanadamu kujisafisha na uchafu wote. Walikuwa wanazamishwa ndani ya maji. Ndio maana unaweza ukaona hata Naamani alizamishwa ndani ya maji kuondokana na ukoma. Kulikuwa na tamaduni mbalimbali za namna ile. Sasa ubatizo huu wa kuzaliwa upya kama ishara ya nje ya kuzamishwa ndani ya maji ukawa unatendeka. Ndio maana tunamuona Yohana Mbatizaji anaanza kubatiza ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji. Lakini je, ubatizo huu wa kuzamisha ndani ya maji unafungwa na tamaduni? Je, huo ubatizo ulikomea tu kwa Wayahudi? Kwa yapo mambo ambayo ndiyo yalikuwa yamebebwa na sura ya kitamaduni, lakini ujumbe wake ni wa kiulimwengu. Mathayo 28:19 amesema maneno haya: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kumbe ubatizo ni kweli ilikuwa ni ishara ya kitamaduni ambayo kupitia hiyo watu walizaliwa upya, lakini haifungwi na mazingira, inaenda ulimwenguni kote na kwa watu wote. Unachopaswa kuelewa ni nini, rafiki yangu? Unapoiendea Biblia, iendee kwa kuelewa mazingira kama haya, ya kwamba yapo mambo ambayo yamewasilishwa kwa lugha za kitamaduni, lakini mengine yana ujumbe wa zama zile tu, mengine yana ujumbe wa kiulimwengu mzima. Jambo lingine ambalo linaathiri uelewa wetu wa Biblia ni asili yetu ya dhambi. Asili yetu ya dhambi, kama ambavyo tumeweza kujifunza wa kwamba wanadamu wote baada ya kuathi akili yetu haiko kamili. Kwa unapaswa kukubaliana ya kwamba tumeathirika na namna ambavyo tunaweza kufikiria. Kwa hivyo ni lazima tukubali dhana ya kwamba sisi tumeanguka, na kama tumeanguka ni lazima tukubaliane na hiyo hali na namna hiyo. Basi tunapoiendea Biblia lazima tumwite Yesu aweze kutusaidia. Utasoma kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 39 hadi ule wa 41. Tuhitimishe basi kwa kipengele cha mwisho. Kwa hiyo katika kipengele chetu hiki cha mwisho tunaenda kuangalia sasa, baada ya kuona kwamba kuna mambo ambayo huwa yanatuchanganya, kuna mambo ambayo huwa hayapo vizuri tunapoifasiri Biblia. Sasa je, kuna ulazima gani ama kuna umuhimu gani ya kwamba tuwe na mfumo mzuri wa kuyaelewa maandiko? Kitabu kile cha Nehemia sura ya 8, Nehemia sura ya 8 mstari wa 8, nitasoma hapo. Kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 8. Kipindi hicho Nehemia akiwa mwalimu wa Torati, kitabu kinasema, nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa. Kwa hiyo Biblia imeeleza wazi ya kwamba haipaswi kusomwa tu, hapana, unapaswa kusoma na kueleza maana yake. Ndio maana hata Yesu ukifuatilia mifano yake na mafundisho yake alikuwa anaeleza maana ya maandiko. Kwa hata Nehemia wakati anafundisha taifa la Israeli baada ya kurudi uhamishoni, walisoma lile neno, walisoma yale magombo, wakasoma tena kwa sauti kama tunavyofanya hivi leo, na baada ya hapo wakaeleza maana yake. Kuna umuhimu ama kuna faida kama tano hivi za kiimani za kuweza kuyafasiri maandiko. Faida ya kwanza, maandiko yanapofasiriwa vizuri ndani ya kanisa na katika imani yetu ya Kikristo, yanaleta umoja wa kiimani, yanaleta umoja wa mafundisho makuu ya imani yetu. Ndiyo maana tunaweza ukashangaa madhehebu mbalimbali ya Kikristo yana mafundisho ya imani yanayotofautiana. Hawa utakuta wanalifundisha hivi hili, hawa utakuta wanafundisha hivi hili. Ni kwa sababu tunatofautiana ama tunashindwa kufikia Ufasiri mzuri wa maandiko. Jambo lingine ambalo ni la pekee ama umuhimu wa kuyafasiri maandiko, unaleta umoja katika mafundisho, ya kwamba akisimama huyu kufundisha jambo fulani, afundishe katika muktadha na dhana ile ile, afundishe katika maana na mantiki ile ile. Akisimama huyu kuelezea jambo hili lisipingane. Ndiyo maana ya kuwa na ufasiri. Jambo jingine, tunakuwa na umoja katika imani yetu ya Kikristo kama ambavyo tumekwisha kueleza. Kwa ufasiri potovu tunaepukana nazo. Kwa rafiki yangu, napoenda kusoma neno haya ya mwisho, baada ya kujifunza sasa umuhimu huu wa kuyafasiri maandiko, elewa ya kwamba unapoiendea Biblia usiwe na dhana zako za awali. Iendee Biblia kama mwalimu anayekupatia kitu kipya. Usiendee Biblia ukiwa na hoja zako ili kuzifanya ziweze kuthibitishwa. Baada ya hapo, elewa mazingira, elewa muktadha wa mafungu, ielewe Biblia. Ile siku ya Ijumaa kuna namalizia hii quotation ambayo nilianza kuisoma pale ya Message to Young People, kurasa wa 240, anasema usisome neno kulingana mtazamo wa maoni yaliyopita, bali akili yako ikiwa huru dhidi ya kupendelea mambo fulani, ichunguze kwa uangalifu na kwa maombi mengi. Wapo watu kweli wanapendelea dhana fulani. Kwa mfano, anaweza akapendelea mtindo fulani, akaiendelea Biblia kuthibitisha mawazo yake. Hapana, hii quotation inatuambia tusiendelee kwa mfano, tusiendee Biblia kwa mfumo kama huo. Ikiwa unapokuwa ukisoma unafikia kusadiki nawe unaona kwamba maoni yako uliyoyapenda hayapatani na neno, usijaribu kufanya neno lipelekane na maoni yako. Hayo ni maonyo ambayo tumepewa ya kwamba unaweza ukasoma ujumbe wa Biblia ukakuchoma moyo, ukawa ni tofauti na ulivyofikiria. Usilazimishe kwamba yale maoni yako yaendane na Biblia. Hapana, ila ukubaliane maoni yako yapatane na maandiko. Bwana na akubariki. Biblia ni muhimu ielezwe, Biblia ni muhimu ifafanuliwe, Biblia ni muhimu ifasiriwe kulingana na ambavyo inaweza ikaeleweka. Karibu katika somo la juma lijalo tutakapoendelea kuangalia nyenzo na dhana na mbinu mbalimbali za kuifasiri Biblia. Bwana akubariki sana.